Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mgeni wetu wa pili haja amekwama ndiposa hatujaweza kumshirikisha katika mjadala huu kwa sababu ule ujenzi ambao unaendelea hapa Nairobi utaleta manufaa, lakini umeleta athari kubwa pia. Lakini tuko naye daktari, tunaendelea na mjadala huu pamoja naye. Mmoja hapa anasema BBI haiko kwa agenda 4, Raila alidanganywa tu ili opposition iregee. Huyu ni Karo kutoka Murang'a. Mwingine anasema KTN News, George Morara Ogao kutoka Kisii, Raila huchezwa na Uhuru na Ruto. Mwingine anasema ni Ezekiel Mukoko, uhusiano wa vinara hao ni wa wakati tu, Raila anachezwa na hajui kabisa. Mwingine anasema handshake ilitusaidia kusitisha wizi wa macho macho, tulikuwa tunaenda vibaya. Haya, mwingine anasema mapatano yao hayaendi mahali, Raila anadanganywa tu, Uhuru atapiga yeye chenga ikifika 2022. Hiyo muungano yao imesambaratisha Jubilee. Ni Edward kutoka Mount Kenya. Mwingine anasema hata katiba ile mzee hawafuati, hata hii hawatafuata. Mwingine anasema kwamba mapatano haya ya hawa wawili hayaendi mahali. Na mwingine anasema handshake ilisaidia kusitisha wizi. Na mwingine hapa anasema kwamba ni Daktari Darius kutoka Bamburi, Mombasa, Kenya iko na wenyewe, baba na rais ndio wenye Kenya. Haya, na anacheka pale. Mwingine anasema ni apora asiyepora, shida ni kwamba wanasiasa wakioana hatuambiwi wameelewana, hatuambiwi wameelewanaje, lakini wakitalakiana ndio wanaanza kusema wamesalitiwa. Sisi tutajua ukweli vipi? Mwingine anasema ni nadhani hii nilikuwa nimeisoma ya Samoei kutoka kaunti ya Narok. Handshake ilikuwa tu ni kuzubaisha baba ili muda wa rais usikuwe ni wenye kugubikwa na msukosuko. Daktari, tukirudi, unaposikia kauli ambazo Wakenya wanazisema sasa hivi ni kwamba huu uhusiano wa kisiasa, hizi ndoa za kisiasa ni vitu tu vya kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, ni uhusiano ambao hauwezi kudumu. Na wakati ambapo wanaingia katika ndoa hizi, mbona hawaambii Wakenya? Na ndiposa labda wengine wanapotazama hii BBI, hii handshake, bado wanaihusisha na Rais Uhuru Kenyatta na kinara ODM Raila Odinga. Wao binafsi hawaoni manufaa yoyote. Je, iweje hivyo?
Asante dadangu. Tukumbuke kwamba BBI haiwezi furahisha Wakenya wote, lakini kuna vipengee ama kuna nafasi ambayo ilitusaidia tukifikia upeo fulani, na ndio hivyo wale ambao wanaangalia, ukiangalia upande ule wa positive, hasa kuleta amani, tuliweza kukwea mlima fulani na tuweza kufikia kiwango fulani. Lakini ukumbuke kwamba kwa siasa, kwa marafiki ama marafiki wa ndani wa siasa sasa hivi na kesho wanatengana ni kawaida. Historia yetu inatuonyesha kwamba Kenya tuna wanasiasa ambao tumekuwa na ile inaitwa politics of betrayal. Tukiangalia wakati wa Kibaki na Raila, tukirudi pale hata independence yenyewe, Odinga, babake Odinga na Kenyatta na wale wengine, ni kawaida katika siasa. Lakini ukumbuke wakati huu pengine niseme kuna farasi watatu. Kuna ule makamu wa rais Ruto, kuna rais mwenyewe na kuna Raila Amolo Odinga. Siasa ya Kenya inazunguka kwa hawa. Wakati rais ameweza kumpatia talaka makamu wake, na kutokana na mienendo zake ambayo tumeona kwamba hajaweza kumpatia rais support kwa ule wakati fulani, kwa sababu kumekuwa na manunguniko kadhaa. Unaona kwamba wakati huu ni vyema hata kumekuwa na mbio sana kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya rais na Raila Amolo Odinga hauharibiki na unashughulikiwa ipasavyo. Na ndio naona sasa wameweza kutulia baada ya zile cheche ambazo walitoa baada ya ile uchaguzi wa kule Matungu. Jambo lingine ambalo nataka tuangalie ni kwamba katika siasa hatuna wale tunaita permanent enemies. Ni hata huenda kesho Raila Amolo Odinga akafanya kazi na Mheshimiwa Makamu wa Rais William Ruto. Kwa sababu ukumbuke kwamba wanasiasa lazima watilie kwanza maswala yao kwanza, political interest yao, ndio hivyo waweza kushughulikia masuala mengine. Malumbano ambayo tunaangalia wakati huu na kuelekea mwaka wa 2022 ni kuona kwamba vipi kila mtu ataweza kupata nafasi katika meza ya uongozi. Kwa nini niseme hivi? Tuangalie kwa mfano Gideon Moi.
Tunamwona sasa amekuja katika nafasi hiyo na amepewa nafasi ya kuwa kwamba ana kampeni kwa BBI, amekuwa kule kwingine. Unaona kwamba amehusishwa, hata ni yule ambaye alisoma ile press statement. Hapa huenda kwamba pengine wale ambao wanaweza dhania kwamba ni tofauti, pengine rais anataka kurudisha mkono vile Moi alipomchukua yeye akamleta kwa nafasi ya kuwa waziri, na hivi baadaye ndio hiyo tumemwona akiwa rais. Huenda pengine kukawa na msimamo kama huo, lakini ukumbuke Raila Amolo Odinga ni mtu mmoja ambaye hatutaweza kumwepuka katika uongozi wa Kenya, na ni vyema hata wakiona kwamba anachezewa kwa sasa hivi, bado ako na nguvu, bado ako na wafuasi, ingawaje atakuwa na malumbano kwa ile political mistakes alifanya kwa kuenda kwa handshake peke yake na kuacha wale wandani wake. Huenda ataweza kulipia hiyo kwa wakati huu na anaweza jinasua wakati wowote.
Na umetaja kitu fulani hapo, na ndiposa labda Wakenya wanahisi kwamba haya mambo wanapojihusisha na vitu vyote hivi, sisi tuko wapi? Ndio, kwa hiyo handshake Wakenya wengi wanahisi kwamba sisi hatukuhusishwa, na japo kuna mijadala ambayo imekuwa ikifanyika, bado Wakenya hawajaweza kujitenga na ile dhana kwamba hiki kitu tunasukumiwa, hiki kitu hatukuhusishwa, hiki sio kitu chetu. Hawaoni kwamba itakuja kuleta manufaa kwao. Wao wanaona ni maslahi ya kisiasa ambayo yanapiganiwa, ambayo huenda hayamfaidi. Na tangu uanze umekuwa ukisema kwamba hii BBI huenda ikasuluhisha mambo mengi, imetuliza joto la kisiasa nchini, huenda ikaleta manufaa kwa mwananchi, lakini mwananchi mwenyewe hahisi hivyo. Anaona kwamba hapa sina changu, hawa ni wanasiasa wenye nchi ndio wanapigania maslahi yao ya kisiasa. Wanakosea kwa kuhisi hivyo Wakenya.
Huenda wanakosea kwa sababu kwa sasa hivi hawa MCA wote ambao wamepitisha hii BBI wana represent nani? Ni maoni ya nani ambao wanabeba? Ni maoni yao kama viongozi ama ni maoni ya Wakenya ambao waliwapa uongozi huo kupitia kwenye katiba? Representation. Kwa sababu wakati kiongozi wako anachukua msimamo fulani, anachukua msimamo kwa sababu amefanya consultation, na katiba inatupatia hiyo public participation. Na tumeona kwenye kaunti kadhaa ambapo wamewahusisha wananchi wakatoa maoni yao. Kwa mfano ukiangalia kwenye Mlima Kenya, wengi walihusishwa na waliambiwa kwamba rasilimali zaja, constituent zaja, one man one shilling campaign. Na ndio hivyo unaona kwamba hapo mwananchi anaweza ridhika. Lakini ukumbuke nimesema kwenye siasa kuna zile ambazo tunaita interest za wanasiasa kwanza, uongozi, hiyo ndio kimbilio lao. Baada ya hiyo ile inayofuata sasa basi watampatia mwananchi wa kawaida. Na ndio unaona the 9 point agenda, kuna masuala ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida na huenda yatatusaidia ikiwa yatatekelezwa. Ingawaje hapa awali nimesema kuna ripoti kadhaa kama ile ya Kriegler report, ile ya Ndung'u report, ile ya TJRC, kama zingeweza kutekelezwa basi hatungeweza kufika penye tumefika kwa sasa. Lakini kwa hivyo tukubaliane kwamba yale machache ambayo watatusaidia nayo tuyapitishe, yale mengine tuendelee kushughulikia, tuweze kurekebisha tukisonga mbele, maana nchi lazima isonge mbele.
Naam, daktari. Naam, kuna mmoja hapa anasema, daktari, tafadhali tuambie kwa nini DP anapinga BBI, ni tabu akiwa Naivasha North Lake. Mwingine anasema baba yani amekuwa reduced to ile handshake ambayo haitakuwa na maana kwake, kwa sababu sasa hivi unavyoangalia kuna ule mchipuko wa hitaji la kutaka kubuni chama cha kisiasa katika eneo la Pwani. Sasa hivi unaona sasa kuna Hassan Joho na Kingi ambao wanapigania kuwepo chama cha Pwani. Na sasa hivi yeye kwa maoni yake anasema itakuwa jambo la busara kwa Raila Odinga kuungana na William Ruto ili kuweza kupigana na deep state. Ni Kipkoech Nicholas akiwa Bomet. Mwingine anasema wakati umefika wa kulipa Raila na familia yake deni la kisiasa. Uhuru ako serious, nasi wa Kenya tuko nyuma yao kuhakikisha tumempeleka Raila State House. Gitau wa Naivasha yeye anasema Wakenya watasimama na Raila Odinga. Na mwingine anasema Kenya yafaa kuongozwa na vijana sio wazee. Mimi ni MMB kutoka Lamu, Kenya. Je, tunapoangalia sasa hivi hitaji ambalo limejitokeza eneo la Pwani kwamba wanataka kubuni chama chao cha kisiasa, tumemwona Hassan Joho mwenyewe tayari amejitokeza na kusema kwamba atapigania kiti cha urais. Sasa hapo, kwa sababu kwa miaka mingi amekuwa akionekana ni kama ndiye mwamba wa kisiasa wa Raila Odinga katika eneo la Pwani, sasa hivi amejitokeza kuwania kiti cha urais. Sasa hivi tunaona kuna hiyo kuna Kuna chama kipya ama muungano mpya wa kisiasa ambao unasema kuna uwezekano mkubwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta akarejesha mkono kwa familia ya marehemu Daniel Arap Moi. Je, tunapoangalia mawimbi yote haya ya kisiasa ambayo yanajitokeza, miungano mipya ya kisiasa ambayo inajitokeza, unaona vipi Raila Odinga anaweza kujinusuru katika ulingo wa siasa?
Nashukuru. Nianze kwa kusema hivi, yule ambaye aliuliza kuhusu makamu wa rais ama DP kwa nini anapinga BBI. Ukumbuke kwamba wakati kamati inaundwa, rais alituambia kwamba walihusika wote, na hivyo aliweza kuhusika kwa kuwaleta wale ambao waliingia kwenye kamati, na ndugu yangu Simeha angekuwa hapa angetusaidia. Kwa sababu gani? Huenda anapinga kwa sababu anaona uongozi, huenda BBI itabadilisha uongozi na hatapata nafasi ile ambaye angependa, kwa sababu maswala ambayo ameweza kuyapinga si maswala ambayo ni tata, yanaweza kujadiliwa na yashughulikiwe. Na tumeona kwamba amesukumwa mara nyingi kwamba awe ule wa opposition wa kupinga BBI, lakini hajajitokeza, amekuwa kwenye fence. Hapo inakuwa vigumu, na pengine Raila Odinga aliona itakuwa nafasi nzuri makamu wa rais apinge na yeye aseme ndio, basi tuendeleze. Ukikumbuka referendum ya 2005 vile ilivyokuwa. Katika siasa zile za pwani, wapwani ndio wamekuwa wakimpatia Raila Odinga support kuanzia kule nyuma, lakini wakati huu kumbuka, ili uweze kujitokeza vizuri na upate nafasi kwa ile national table ama kupata national cake kipande chako, ni vyema ukuja na chama chako. Na ndio hivyo, ni vyema wakati wa pwani wanakutuka kwamba wacha tukue na chama chetu, ndio tukienda kwa ile negotiation hata sisi tutasema tuko na hizi numbers na hao ni wafuasi wetu na sisi tunataka nafasi fulani. Na ni vyema katika hali ya siasa, sioni ubaya wakati wanajitokeza hivyo, lakini haya ni baadhi ya ile ambayo ni political mistakes zenye Raila Odinga alifanya wakati aliingia kwenye handshake, na kunaona kwamba ngome zote za ODM, ukiangalia magharibi, ukiangalia pwani, zote zimekuzwa kwa kuona kwamba wana Raila Amolo Odinga amepoteza uungaji mkono katika nafasi, katika sehemu hizo za nchi, na huenda pengine itabidi arudi kufanya muungano tofauti, na ni possible kwa sababu kwa siasa wanasema a day in politics like a whole year. Huenda watajipanga na huenda pengine Joe atakuja na chama kingine. Jambo lingine uangalie kwa wale ambao wanalaumu kwamba kuna ile deep state ambayo inahusika. Ukumbuke kwenye nchi kuna wale ambao ni viongozi, wale civil servants ambao wanaendeleza asasi za serikali na wako na nafasi na uwezo fulani ya kutekeleza mambo fulani. Na wakati rais alipoondoa mamlaka fulani ama jukumu fulani kutoka kwa ofisi ya makamu wa rais, yale mamlaka yaliendea yule ambaye ni permanent secretary ambaye ni wa interior, na ikampa nguvu kiasi, pamoja na ule CS ambaye ni Matiang'i, ikawapatia nguvu kiasi kwa sababu wanasimamia kamati ambayo inahusika na maendeleo. Na hapo unaona kwamba waliweza kumfanya DP awe kama amelegea kiasi, na pengine ikampatia motisha ya kuendelea kufanya siasa na kuendelea kupinga serikali ambayo bado yumo ndani. Na ile ndio swala ambalo linajitokeza pale la utata kidogo. Swala lingine ambalo linajitokeza kwamba wale ambao wanalaumu kwamba wazee, ukumbuke pale wenye wazee wako hakuwezi kuharibika jambo na hamna shida wakati tuna wazee katika uongozi, kwa sababu hata vijana wameweza kuwa tested na tumeona kwamba kuna matatizo tena na uongozi wa vijana. Lazima tuwe pamoja, vijana waache pamoja, wamama waache pamoja, wazee waache pamoja, tuendeleze serikali na nchi kwenda mbele.
Naam, shukrani sana daktari. Mmoja hapa anasema handshake ilikuwa ya kumtuliza Raila ili Uhuru kaweza kuongoza Kenya kwa amani. Ni Eutychus, natumai kwamba nimesoma jina lako vizuri, kutoka Juja. Mwingine anasema muungano wa Raila na Uhuru sio wa haki na huenda mbali hauendi mbali sababu hakuhusisha DP ambaye tunampenda kama raia wa Embu. Ni Vestas kutoka Embu. Mwingine anasema daktari, MCAs walihongwa. Ni Fred akiwa Makueni County. Mwingine anasema Raila anasaidia Uhuru kuleta amani Kenya, afadhali amani kuliko vyote. Ni Priscilla Kapchoka akiwa Kapenguria. Mwingine anasema siku zote ukitaka kumnasa mbwa unatumia mfupa. Ni Mary ndani ya Sam's Barbershop and Salon Westlands. Nadhani siku moja nitatembea kwa hii salon, niende nikawasalimie, niwapatie salamu za jukwaa la KTN kwa sababu wamekuwa mashabiki wetu siku nyingi. Kimtai Rono anasema inaonyesha kwamba hizi ndoa za kisiasa ni za msimu tu. Ni mwalimu Kimtai Rono kutoka Kimugul, Tembo Sotik. Labda nisome ya mwisho. Immaculate, Salamu kati ya Raila na Uhuru ilikuwa ya kibinafsi na kuhakikisha kwamba Raila anajiinua kisiasa kuwa rais 2022. Mtazamaji, nashukuru sana kwa jumbe zenu. Naona muda umekwisha, siwezi kusoma zote, lakini nasema asante sana kwa kufaulisha mjadala huu. Sauti yako imesikika. Tunazidi kuangalia ulingo wa siasa uko vipi. Tutakuwa tukiendelea na mjadala huu kwenye kipindi cha Front Row mwendo wa saa 1:30 hadi saa 3. Kwa hivyo usikose kutazama. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya tumekuwa na Daktari Luchetu Likaka, mwenzetu Joseph Simeha hakuweza kufika, lakini tunasema asante sana kwa muda wako. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.